Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na ile orodha ya wachezaji ambao watakwenda kusajiliwa katika kikosi cha Simba Sports Club katika dirisha dogo la usajili, bila kusahau ile orodha ya nyota ya wachezaji ambao watakwenda kuachwa katika kikosi cha Simba, ambapo ikumbukwe Simba ni miongoni mwa klabu ambayo inafanya vizuri kwa sasa katika mechi ambazo wameweza kushiriki chini ya kocha mkuu Abdelhak Benchikha. Na Simba tunashuhudia kupitia kocha huyu ameweza kupewa uhuru wa kuweza kufanya selection ya wachezaji ambao wanataka waendelee kusalia katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Bila kusahau kocha huyu ameweza kupewa uhuru ya kuweza kusajili wachezaji wazuri ambao wanaamini kwamba wataweza kuendana na mfumo wake ambao anauandaa kwa sasa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kabla ya kuendelea mbali kwenda kuwafahamu wale nyota ambao Simba wanakwenda kuwatema, basi kama ni mdau wa Simba unaamini klabu ya soka ya Simba itafanya poa sana kuelekea katika dirisha hili dogo la usajili, bonyeza like katika video yetu, alafu tuambie wewe ni mshabiki unayeshabikia klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani, kwa sababu Simba ni klabu kubwa ambayo ina mashabiki wengi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Twende kazi hapo katika eneo la kukomenti, ukakomenti kutuambia wewe ni mshabiki wa Simba ukiwa maeneo gani. Sasa fahamu, hii ndiyo orodha ya wachezaji wazawa ambao Simba wanakwenda kuwatema katika dirisha dogo la usajili. Tukienda kuanzia nyota wa kwanza ni golikipa Hussein Abeli ambaye ameshindwa kuonyesha makali katika eneo la mlinda mlango, na tunashuhudia Simba wanakwenda kumwacha golikipa huyu ili aweze kwenda kutafuta changamoto nyingine. Mchezaji mwingine ni David Kameta Duchu ambapo fullback huyu alisajiliwa, lakini ndio hivyo, ufinyu wa kucheza katika kikosi cha kwanza cha Wekundu Msimbazi unamuondosha beki huyu katika kikosi hicho na Simba wanakwenda kumtoa kwa mkopo. Mchezaji mwingine ni kiungo Abdallah Khamis ambaye alisajiliwa na Simba, walitegemea mambo makubwa kutoka kwake, na Simba wameingia sokoni kumtafuta mzao mwingine katika eneo hilo la kiungo mkabaji. Lakini Nasoro Kapama Simba wanakwenda kuachana naye katika dirisha hili dogo la usajili, bila kumsahau Jimson Mwanuke, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao Simba wanakwenda kuwaacha katika dirisha hili dogo la usajili. Shabani Idi Shudunda, mshambuliaji ambaye alisajiliwa akitokea Azam, mara baada ya mkataba wake kumalizika ameshindwa kupenya na kuwakosha makocha wa Simba, bila kuwasahau viongozi wa Wekundu wa Msimbazi. Kwa mchezaji huyu naye pia anakwenda kuondoka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi katika dirisha hili dogo la usajili, Simba wakienda kumtoa kwa mkopo. Mohamed Musa, mshambuliaji kutokea visiwani Zanzibar ambaye alisajiliwa na Simba, walitarajia mambo makubwa kutoka kwake, naye pia ni miongoni mwa nyota ambao Simba wanakwenda kuwaacha katika dirisha hili dogo la usajili. Na mchezaji mwingine ni Papa John Raphael Bocco, team captain ambaye amedumu Simba kwa zaidi ya miaka 7, akijiunga na klabu ya soka ya Simba mwaka 2017 akitokea Azam Football Club. Za ndani kabisa Simba walitaka kumbakiza nyota huyu ili waweze kumpa nafasi ya cheo kuwa mshauri wa timu, lakini Bocco ameogomea uongozi wa Simba na kusema kwamba yeye bado umri wake unamruhusu kucheza, anataka kwenda kutafuta changamoto nyingine. Kwa hiyo ndio hivyo, dirisha dogo Simba wanamfungulia milango ya kuondoka. Katika eneo la wachezaji wa kigeni ambao Simba wanakwenda kuwaacha, basi kuna mchezaji Luis Jose Miquissone, ambapo Miquissone ameshindwa kuonyesha yale makali ambayo wanamsimbazi wengi walikuwa wakiyatarajia kutoka kwake. Kwa hiyo ndio hivyo, Simba watakwenda kumpa mkono wa kwaheri katika dirisha dogo la usajili, bila kusahau mchezaji Willy Essomba Onana ambaye anaonekana kuaminiwa na kocha Abdelhak Benchikha, lakini haridhishwi na uchezaji wake na ameweza kuomba viongozi wa Simba waingie sokoni kuweza kumtafuta mshambuliaji mwingine ambaye atacheza katika eneo la pembeni na kushambulia kwa kasi na kuweza kujituma kurudi kuja kukaba kama Kibu Denis anavyofanya. Kwa hiyo Willy Essomba Onana naye katika dirisha dogo la usajili Simba huenda wakampa mkono wa kwaheri. Mwamba Lusaka amekalia kutikavu katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ni kutokana na mchezaji huyu kushindwa kupata nafasi ya kucheza mara kwa mara, na za ndani kabisa ni kwamba Chama anaondoka kwa sababu viongozi wa Simba wameweza kumwachia kocha jukumu la kuweza kumbakiza Chama ama kuondosha. Inavyoonekana kocha hampendi kumtumia Chama, kwa hiyo ni swala la muda Chama kuondoka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa sababu kocha Hayupo katika mipango ya kocha Chama. Kwa hiyo Chama naye katika dirisha dogo la usajili huenda akapewa mkono wa kwaheri katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, bila kumsahau Saido Ntibazonkiza, mchezaji ambaye umri wake unaonekana kwenda, basi kocha huenda akaona kwamba mchezaji huyo afiti katika mfumo wake na kuomba Simba waweze kuingia sokoni kuweza kumtafuta mshambuliaji mwingine ambaye wanaamini kwamba atakwenda kutengeneza nafasi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa turudi katika orodha ya nyota ambao Simba wameweza kufanya mazungumzo nao. Kama mambo yatakwenda sawa, basi fahamu wachezaji hao watakwenda kutambulishwa kunako klabu ya soka ya Simba, na kuna tayari nyota wengine wameshakamilisha usajili wa kujiunga na Simba. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye amekamilisha usajili wa kujiunga na Simba katika dirisha hili dogo la usajili ni Ladack Chasambi, winga mshambuliaji kutokea Mtibwa Sugar mkoani Morogoro. Mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine Simba wameweza kuinasa saini yake kwa zaidi ya fedha milioni 170 ambazo ameweza kusajiliwa mchezaji huyu kutokea Mtibwa Sugar. Simba wameweza kuvutiwa na uwezo wake na mchezaji huyu alichagua Simba mbele ya Young Africa ambao nao pia walikuwa wakiwinda saini ya mchezaji huyu ambaye anacheza eneo la winga mshambuliaji. Simba wamevutiwa na uwezo wake, kasi yake, kwa hiyo huenda akawa winga wa kutokea pembeni ambaye ni mzawa atakayefanya mambo makubwa akiwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ukiachana na Ladack Chasambi, mchezaji mwingine ambaye Simba imeweza kukamilisha usajili wake ni kiungo mkabaji, kiungo kutokea katika nchi ya Chadi, Eriki Mbangosom. Eriki Mbangosom ni kiungo haswa, kiungo ambaye ana nguvu, ana uwezo wa kukaba man to man, kupiga tackling. Kiungo huyu Eriki Mbangosom ana uwezo mkubwa wa kupiga pasi ndefu na fupi zikafika kwa usahihi, bila kusahau ni kiungo ambaye anajua kunusa hatari, na kiungo huyu anapenda zaidi kucheza katika eneo la namba 6, yani defensive midfielder, akiwa zaidi anapenda kucheza eneo la katikati ya mabeki wake wale wawili. Kwa mfano pale Simba kuna Inonga na Chema Lune Fondo. Kwa hiyo kama wakiwa wamepanda zaidi, mchezaji huyu anatamaa kupanda. Kwa hiyo Simba hapa wamelamba dume, ni kiungo haswa Eriki Mbangosom, mchezaji ambaye alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya Union Togra Sports ya pale nchini Morocco. Kwa hiyo ni swala la muda mchezaji huyu kutambulishwa katika viunga vya wanamsimbazi. Akiwa na umri wa miaka 23, basi kocha Abdelhak Benchikha aliweza kumpendekeza mchezaji huyu kwa sababu alimuona wakati akifundisha pale katika nchi ya Morocco. Kwa hiyo Simba wameweza kumkamilisha usajili wa kiungo huyo. Bila kusahau klabu ya soka ya Simba kwa sasa wameweza kufanya mazungumzo na mchezaji anaofahamika kwa jina la Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto, ambapo Feitoto ni mchezaji anayecheza katika klabu ya soka ya Azam Football Club. Simba wamefanya mazungumzo na uongozi wa Azam kuona namna gani ambavyo watamsajili kiungo huyu mara baada ya Simba kumkosa kiungo anaofahamika kwa jina kiungo ambaye Simba alikuwa akimuinda kutokea Zanzibari, ni kiungo ambaye ameangukia katika klabu ya soka ya Yanga. Hapa tukienda kumwongelea Sheikhan Ibrahim, na mara baada ya Simba kumkosa kiungo huyu, basi kwa sasa kwa mzao katika eneo la kiungo macho yao yameyatupa kwa Faisal Salum, na Faisal yeye mwenyewe ameweza kukiri kama Simba wataweza kumwekea posho kubwa na kuweza kumsajili kutokea Azam, basi yu tayari kwenda kujiunga na miamba hii ya soka ya Simba Sports Club. Lakini nyota mwingine ambaye Simba wameweza kufanya mazungumzo naye ni beki wa katikati, beki wa Burkina Faso. Hapa tukienda kumwongelea beki ambaye Simba wanaamini atakwenda kutengeneza pacha safi sambamba na wachezaji Chema Lone Fondo na Henock Inonga Baka Varane. Issoufou Dayo, mchezaji ambaye alikuwa akipiga katika klabu ya soka ya RS Berkane, na Simba wanaamini wakimpata beki huyu mwenye uwezo wa kucheza hata fullback namba 3, basi moja kwa moja watakwenda kutengeneza ukuta safi wa Simba kuelekea katika huu usajili ambao wataufanya. Hii ndio orodha ya wachezaji wanne ambao baadhi yao wameweza kukamilisha usajili huku wawili wakiwa pazuri wamefikia kuhusiana na swala la kusaini mkataba na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hapa tukienda kumwongelea Faisal na Issoufou Dayo, huku mchezaji anaofahamika kwa jina la Eric Mbango Soma sambamba na Ladack Chasambi wakamilisha usajili wa kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Nenda neno la comment kama mwanafamilia wa Simba, kwa upande wako ni mchezaji gani katika hawa wanne unatamani kumuona akitambulishwa wa kwanza katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi? Shuka eneo la comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.